Kurasa Darasa ndio kipindi ambacho kiko hewani siku hii ya leo, na mimi majina yangu ni Maureen Minanago, nikikuletea namna mbalimbali ya kujifunza kutokana na vitabu. Na leo basi niko Mbezi Beach Makonde pamoja na mchambuzi wangu wa siku hii ya leo. Yeye ni mwalimu wa fasihi ya Kiingereza, lakini pia ni mmiliki wa bookstore hii ambayo iko hapa Mbezi Beach Makonde, inaitwa Innocent Bookstore. Lakini pia ni mtaalamu wa masuala ya mabadiliko ya tabia. Tutaangalia namna makosa 10 ambayo ni ya kuepuka kutokana na usomaji. Tutatumia kitabu hiki kama sampuli, kinaitwa Atomic Habit ambacho ni cha James Clear. Yeye ameandika maswali mbalimbali ya hizi tabia ambazo tunaweza tukaepukana nazo, namna ya kuvunja tabia ambazo ni mbaya, lakini namna ya kujenga zile ambazo ni nzuri. Basi kutokana na kitabu hiki tutapata hayo makosa 10 ambayo tunapaswa kuyaepuka wakati wa kusoma. Karibu. Leo hii niko na mwandishi huyo anaitwa Innocent Anicent. Ni mwandishi wa miswada ya filamu, wanasema film script writing. Yeye ni mwandishi wa miswada mbalimbali ya filamu. Umekuwa mdau mkubwa wa vitabu, mwandishi, msomaji, muuzaji na mambo kadha wa kadha. Lakini zaidi tuseme labda ni vitabu gani zaidi wewe kama msomaji unavipendelea ama wewe kama mwandishi unapenda kuviandika na ni kwa sababu gani?
Vitabu ambavyo ninapendekeza au mimi binafsi naona vitabu ambavyo vinaweza vikatusaidia ni self development books, vitabu vya kujiendeleza wewe mwenyewe.
Ndio.
Kuna aina nyingi za kupata maarifa. Kuna maarifa tunapata shuleni, kuna maarifa ambayo unaweza ukasoma mwenyewe kwa vitabu ambavyo vimeandikwa na watu wenye experience tofauti tofauti, watu wenye ujuzi tofauti tofauti, kwa sababu Mungu amemwekea kila mtu ujuzi ambao mtu mwingine hana. Na ili uweze kupata ujuzi wa mwenzako, lazima uangalie kile ambacho amekiandika ili uweze kukipata wewe mtu mwingine ambaye huna hicho kitu.
Naam.
Sasa watu wengi wanapotaka kusoma vitabu hawaangalii vitu ambavyo ni vya msingi. Anachukua tu kitabu chochote anasoma. Lakini mimi ninapendekeza vitabu ambavyo vinahusu mindset change, kubadilisha mtazamo. Kuna vitabu vimeandikwa mahususi kwa ajili ya kubadilisha mtazamo. Kuna vitabu vinavyohusu mambo ya fedha, kuna vitabu vinavyohusu mambo ya tabia. Ukifanikiwa kumaster hivyo vitu vitatu, basi mambo mengine yote yanakuwa rahisi kufanikiwa nayo.
Sawa sawa. Labda ni kwa namna gani mtu anaweza akachagua kitabu akajua kwamba hiki kitabu ni sahihi kulingana na tatizo nililonalo? Aangalie jina la kitabu, aangalie maelezo ama kitu gani ni cha haraka cha kuendea wakati anachagua kitabu?
Yeah, ni swali zuri kwa sababu watu wengine anashika tu kitabu chochote bila kuangalia title ya kitabu chenyewe, bila kuangalia maelezo yaliyoko nyuma ya kitabu, kwa sababu yale pia yanatoa muhitasari wa kitabu ambacho amekishika, kinaongelea nini, kitaweza kumsaidia kupata maarifa gani. Kwa hiyo watu wengi wanaporuka hivyo vitu wanajikuta wanachukua tu kitabu chochote, lakini vitu vya msingi vya kuangalia ni title ya kitabu chenyewe, lakini pia na yale maelezo yaliyoko nyuma ya kitabu, tunaita blurb kwa Kiingereza. Yes.
Sawa, labda tujikite sasa katika kitabu. Ni kwa namna gani sasa wewe ukitumia utaalamu wako na ni kocha wa usomaji, kuna mambo ambayo mtu pengine anapaswa kuyafahamu ili aweze kusoma na kuelewa vile vile? Maana kuna kusoma afu kuna kusoma kuelewa. Tuna mambo 10 ambayo mtu anapaswa kuyaepuka ili aweze kusoma na kusoma vizuri. Tudadavulie swala moja moja, lakini pia tuangalie ni kwa namna gani anaweza akaondokana na tabia ambazo pengine ni sugu, kuzivunja zile mbaya na kujenga zile ambazo ni nzuri kama James Clear anavyosema. So.
Kwanza kabisa tunaposema tabia tunamaanisha muunganiko wa matendo ya mtu madogo madogo yale anayoyafanya kila siku katika maisha yake yanayokuja kujenga tabia kubwa zaidi. Sasa tunapozungumzia tabia, Kiingereza kimeeleza vizuri. Kuna tabia ambazo tunaita behaviors, alafu kuna tabia ambazo tunaita habits. Sasa habits ndo kile kitu ambacho kinatengenezwa kwa kutumia behaviors. Behavior ndogo ndogo moja moja zinakuja kutengeneza habit kubwa. Na ili tabia iweze kujengeka, lazima kuna mambo manne yawe yamefanyika. Jambo la kwanza ni kama tunaita cue kwa Kiingereza, lakini kwa Kiswahili nadhani ni kama kishawishi fulani. Inaweza ikawa mazingira, inaweza ikawa Hali ya mwili na anavyojisikia mtu inaweza ikamsukuma kwenda kufanya kitu fulani. Lakini jambo la pili, kuna kitu kinaitwa craving. Craving ni ile hamu anayokuwa nayo mtu ili aweze kupata ile kitu cha mwisho, ile feeling ya mwisho kabisa ambayo anaipata kutoka kwenye kitabu, kwenye tabia ile anayokwenda kuifanya. Lakini kitu cha tatu ni matendo sasa, yale madogo madogo niliyoyasema. Jambo la nne ni ile reward au zawadi ambayo anajisikia ameipata, ile satisfaction anayoipata kutokana na matendo yake yale aliyoyafanya hapo katikati. Kwa hiyo hivyo vitu vinne ndio vinatengeneza tabia. Kwa mfano, na huwa napenda sana kutoa mfano wa kunywa vitu vya sukari. Unapojisikia unataka kula kitu cha sukari, kitu kitamu kitamu, labda umeona keki sehemu, unasema natamani ile keki. Unachokitamani ni ile feeling unayoipata baada ya kula ile keki. Sio keki yenyewe, kwa sababu keki tu haina kitu, lakini ile feeling unayoipata. Ingekuwa keki za pilipili ama keki za chumvi, inawezekana watu wasingekula, lakini kwa sababu kuna utamu wanalazimika kupenda mara kwa mara. Kwa hiyo unapoona ile keki ile ni ushawishi fulani, alafu unapata ile hamu, ile tunaita craving. Lakini tunakwenda kwenye jambo la tatu, ndio unakwenda kufanya ile matendo. Unachukua fedha, unanunua ile keki, unakula. Unapata reward ambayo ni ile sehemu ya nne ya mwisho ya kutengeneza tabia. Sasa James Clear anasema inapotokea umefanya hivyo mara kwa mara, akili inaregister ile kama tabia, kama habit. Na mwisho wa siku utaanza kufanya hicho kitu bila kujitambua, bila kujua kwamba umefanya, bila kujua kwamba sasa nafanya hiki, lakini unajikuta tayari umefanya. Na hapo ndipo inapotokea tabia. Na James Clear anaendelea kusema kwamba ili uweze kuvunja tabia hiyo, ni lazima kwenye huu mnyororo huu wa kuanzia kwenye cue kuja kwenye craving kuja kwenye action, na unapokuja kwenye reward, lazima kuna sehemu hapa inabidi ui attack. Lazima kuna sehemu hapa uende ukaishambulie, ubadilishe kitu ili uweze kubadilisha hiyo tabia. Tabia haiachwi, tabia inabadilishwa. Makosa 10 ambayo watu wanayafanya. La kwanza ni kutokuhusianisha kitabu anachokisoma na malengo yake ya maisha. Kwa sababu lazima unapokwenda kusoma kitabu fulani kuna vitu unataka kujifunza ili uweze kutatua changamoto iliyoko katika maisha yako. Labda ni changamoto ya kifedha, labda ni changamoto ya kiafya, labda ni changamoto ya kitabia. Kwa hiyo unaposoma kitabu fulani kinakupa elimu au maarifa fulani ambayo utakwenda kutekeleza katika maisha yako. Sasa kama kitabu hakilandani na mahitaji yako ya wakati huo, hicho kitabu hautakipenda. Utajikuta unasoma kurasa 5, kurasa 10, pesa umetumia, umenunua kitabu, unaachana nacho. Jambo la pili, watu wanakosea kwa kusoma kitabu mara moja. Kitabu kinasomwa mara tatu. Watu wanasoma mara moja. Mara ya kwanza unapata tu maana kitabu kinazungumzia nini, unapata tu ile ya juu juu. Unaposoma mara ya pili ndio unapokwenda kwenye uelewa sasa. Unaanza kuelewa kitabu, unaanza kuelewa maarifa ambayo yule mwandishi ameyazungumzia kwenye kitabu chake. Lakini pia unaposoma mara ya tatu ndio unaanza kupata ile tunaita opinion, unaanza kujenga opinion kwamba aliyoyazungumza huyu mtu yana maana, naweza nikayatumia katika maisha yangu. Lakini nakwenda mbali zaidi, hiyo stage ya tatu unaanza kuhusianisha na vitabu vingine na maarifa ambayo tayari wewe uko nayo kichwani, unaweka pamoja, unasema okay, nikifanya hivi basi hiki kitabu kitakuwa kimenisaidia katika maisha yangu. Ukisoma kitabu mara moja ni sawa na umesoma gazeti, hakitakusaidia.
Sasa tukisalia hapo hapo kabla tujaenda mbele kidogo, kusoma ni mara tatu, ni sahihi. Vitabu gani unapaswa kusoma mara tatu? Ama ni kitabu chochote utakachoshika? Maana kuna vitabu vingine vina kurasa nyingi kama vitabu hivyo hapo, mara tatu unampaje huyu mtu muda? Maana kimoja tu chenyewe anaweza akawa amechukua muda mrefu sana.
Ni kweli swala la muda ni swala ambalo halina ubishi, kwamba watu wengi wanafikiri hawana muda wa kusoma, lakini muda wanao. Ni issue ya kuprioritize kwamba mimi nasoma kwa muda gani, nasoma na kusoma kurasa ngapi kwa siku. Lakini unapokuwa umesoma kitabu mara ya kwanza inakupa mwanga. Kuna vitu ambavyo unavifanya actually, una mark, unaweka alama, unaporudia mara ya pili inakuwa rahisi kurudia kwenye maeneo yale ambayo unafikiri ni ya muhimu zaidi. Kwa sababu kuna sehemu umemark, umeandika, umechukua notebook yako umeandika. Unapokuwa umefanya vile, unaporudia mara ya pili inakuwa rahisi kwa sababu unakwenda kwenye maeneo ambayo unafikiri ni ya muhimu zaidi. Kwa hiyo kusoma kurasa nyingi, unaweza ukasoma mara ya kwanza, lakini mara ya pili unarudi kwenye maeneo yale ambayo ni ya muhimu zaidi, na utakuwa umesuluhisha hilo jambo la muda.
Na kwenye swala la utunzaji wa vitabu, kuchorachora ni namna sahihi ya kutunza au?
Ndiyo, ni namna sahihi. Kitabu unapokichukua ni sawa na umechukua, ni tool, ile ni zana ya kazi, ni zana ya kukufundisha, ni zana ya kukusaidia.
Kwa hiyo unapokichora, unapokiandika ni sahihi kabisa. Labda unaweza ukawa unataka kuwatunzia wajukuu zako, ambayo ni kitu kizuri, lakini pia nao watakapokuja kusoma kitabu kama wewe umekichora, watajifunza babu yetu au baba yetu alipokuwa anasoma kitabu hiki aliona mambo gani ya msingi akayamaka. Kwa hiyo na wao wanakuwa wanayaangalia kwa jicho la pekee.
Naam. Swala la tatu.
Swala la tatu, okay, watu wengi wanaposoma vitabu hawayatafsiri yale maarifa walioyapata kwa vitendo. Yaani anaishia kusoma tu. Ukimuuliza umesoma kitabu cha Atomic Habits, anasema hey, nimesoma kile cha James Clear, nimesoma kabisa. Lakini ukiangalia tabia zake, unaona kama mtu huyu hajasoma hiki kitabu hivi. Ukimuuliza okay, nielezee, anakuelezea vizuri zaidi, lakini kwenye kutekeleza inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo kosa hilo ni baya, kwa sababu unapoteza hela, unapoteza nguvu, unapoteza muda, lakini hautendi yale ambayo umeyasoma kwenye kitabu. Ndio maana tunasema ni muhimu kutafsiri yale uliyosoma katika kitabu na kuyaweka katika matendo yako ya kila siku. Yes.
Sawa sawa.
Jambo la nne ni kutokufuata mwongozo sahihi wa kuandika ile mihitasari au notes, kwa sababu unaposoma inabidi uwe na take notes, na tunashauri usome ukiwa na notebook pembeni, usome ukiwa na kalamu, ili unapoona kitu cha msingi kabisa kwenye kitabu una take notes. Na una take notes kwa ajili gani? Una take notes kwa ajili ya kuja kutenda baadaye. Na nadhani hii inajibu lile jambo la nyuma kidogo kwamba watu hawatekelezi. Unapokuwa na take notes unasema hili nitakwenda kulitekeleza mara moja, hili nahitaji kujifunza zaidi, hili silikubali. Kwa unapokuwa na take notes inakusaidia wewe kufanya assessment ile unaposoma mara ya tatu kwamba nakubaliana hiki kitabu au sikubaliani nacho. Kwa hiyo watu hawachukui notes kwa kufuata misingi sahihi ya kuchukua notes za kwenye kitabu. Kwa hiyo ni kosa ambalo nadhani watu inabidi walibadilishe. Na jambo lingine ni kutokuwa na ratiba maalum ya kusoma. Unapoamua kujenga tabia, lazima ujitengee muda maalum. Na wakati mzuri wa kusoma ni asubuhi, wakati bado akili ikiwa fresh. Unapoamka ile saa 10, saa 11, unajitengenezea katabia fulani kwamba nikiamka nitasoma kwa dakika 30. Kwa hiyo unatenga muda wa kutosha, unasoma hata kama ni peji 10. Peji 10 ukisoma kila siku, baada ya siku 30 umesoma peji 300. Kwa hiyo vitabu vingi vina kurasa 100, 120, 130. Wewe una uhakika wa kusoma peji 300 ndani ya mwezi mmoja. Kwa hata ile kusoma mara tatu inawezekana kwa sababu tayari muda unakuruhusu. Kwa hiyo lazima watu watenge muda maalum kwa ajili ya kujisomea vitabu.
Naam.
Kosa jingine ambalo tunalifanya wakati wa kusoma vitabu ni kutokuwashirikisha wataalamu. Kwa hiyo unaamka tu asubuhi unakwenda kwenye bookshop unachukua kitabu chochote. Watu wengi katika bookshop pia hawajui vitabu ambavyo wanaviuza, hawajavisoma, sio wasomaji, wanauza tu vitabu. Kwa hiyo ni muhimu kuwashirikisha wataalamu wa usomaji. Kama mimi hapa nimekuwa nikiwasaidia watu wengi kujua vitabu gani vya muhimu waweze kuvisoma na vinapatikana wapi na vina bei gani. Kuna vitabu vingine ni feki, unasoma kitabu kwa dakika 10 tu umekichoka na kirusha kule. Kwa hiyo ni muhimu kuwatafuta wataalamu wanaohusu mambo ya usomaji ili wakupe muongozo sahihi wa kusoma vitabu ambavyo unafikiri unavihitaji katika maisha yako.
Naam.
Watu wanakubaliana na kila kitu ambacho mwandishi ameandika. Unakuta mtu anang'ang'ana kila kitu ambacho kimeandikwa pale, hafikirii zaidi kujua kwamba inawezekana kuna walakini katika jambo hili. Anakubali kila kitu, anakubali kila kitu ambacho kimeandikwa na mwandishi. Vitu vingine haviapply katika mazingira ya Tanzania, ni vitu vya huko nje, anavichukua kama vilivyo, anafikiri vinaweza kutendeka hapa, lakini vitu vingine haviwezekani. Kwa hiyo usikubali kila kitu ambacho mwandishi amekiandika bila kutafakari na kuona kama kinawezekana au hakiwezekani. Lazima kusoma mazingira yako na kujua utamaduni wetu hapa uko vipi, na kama nataka kuadapt hiki kitu nifanyeje, kinawezekana au hakiwezekani.
Naam.
Kwa hiyo ni muhimu pia jambo hilo watu wakalitazama, sio kila kitu nakubali.
Sawa sawa.
Lakini jambo lingine ni kutokuandaa mazingira rafiki ya kujisomea. Hili ni tatizo na watu wengi nadhani wanakumbana nalo. Anasoma huku amewasha muziki, anasoma huku anaangalia simu, anasoma huku hajazingatia yale mazingira mazuri kwa ajili ya kujisomea. Hajawaambia familia yake kwamba sasa hivi ni muda wangu wa kujisomea. Kwa hiyo muda wote mtu anamuuliza kitu huku anasoma, anapata interruptions nyingi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuandaa mazingira yako. Mazingira ni pamoja na akili yako, watu unaoishi nao au maeneo yale unayoishi nayo, hakikisha kwamba hakuna kelele wakati unasoma. Lakini pia mwanga huo wa kutosha na ukae kwenye pozi ambalo litakusaidia wewe kusoma kitabu chako vizuri.
Tukija kwa wale watu ambao wana matatizo ya kiafya, matatizo kama ya uumbaji, labda hawaoni, uoni uko hafifu, Ama wale ambao wanatumia vile vitabu vya nukta nundu. Maana kuna vitabu vya nukta nundu kwa ambao hawaoni kabisa, lakini kuna vitabu ambavyo vina maandishi makubwa kwa wale ambao. Unazungumziaje hili tatizo kwa wale watu sasa ambao vitabu viko vya aina moja tu, havijatoka vya watu wengine wenye ulemavu? Wao wana namna gani sahihi ya kuweza kusoma?
Ya, ni kweli dunia imeanza kutambua kwamba kuna watu wengine ambao maumbile yao ni tofauti na watu wengine.
Ndio.
Kwa hiyo waandishi pia wanajaribu kuendana na tofauti hiyo. Ndio maana ule mfumo wa utengenezaji wa vitabu, kuna mfumo ambao ni vitabu vya hard copy ambavyo mtu yeyote mwenye macho ambayo hayana tatizo anaweza kuvisoma, lakini kuna audiobooks, vitabu ambavyo vimesomwa tayari, kwa hiyo mtu anaweza kusikiliza.
Naam. Naam.
Lakini kuna vitabu ambavyo ni soft copy, tunaita ebooks. Kama mtu hawezi kusoma kitabu cha kawaida hivi, anaweza akasoma kwenye simu, anaweza kusoma kwenye tablet au kwenye kompyuta yake anaweza kusoma. Lakini aina ya nadhani ni aina hizo ambazo tayari zipo na watu wanaweza wakazitumia kama mbadala wa vitabu ambavyo ni hard copy.
Lakini hivyo sasa vinaendana na wale wenye uwezo huo, labda kuwa na kompyuta ama simu janja, ama wale ambao hawana, sasa wao kisingizio kitabaki pale pale, wafanye nini basi?
Kisingizio kitabaki pale pale, lakini wanaweza kusoma kwa kupitia mitandao ya kijamii.
No.
Kuna watu kadhaa wamesoma vitabu na wametengeneza summaries, wametengeneza mihutasari ya vitabu vinazungumzia nini. Badala ya kuingia kwenye mitandao ya kijamii kuangalia nani kampiga nani, nani kafanya nini, unaweza kutumia muda wako mzuri huo wa kuingia kusoma kitabu fulani kinazungumzia nini, kwa sababu watu wengi wameandika. Hata mimi naandika katika ukurasa wangu wa Instagram, naandika, natoa mafunzo mbalimbali ambayo yanapatikana katika vitabu. Kwa hiyo kisingizio hicho pia hakina mashiko.
Sawa sawa. Ha? Swala lingine?
Jambo lingine ambalo watu wanalikosea katika kusoma vitabu ni kusoma vitabu vingi kwa wakati mmoja. Anasoma kitabu cha Atomic Habits, anasoma kitabu cha Alchemist, anasoma kitabu cha Mindset hapo hapo, lakini inatakiwa usome kitabu kimoja, ukimalize uende kwenye kitabu kingine, kwa sababu unapokuwa na vitabu vingi unavisoma kwa wakati mmoja unajichanganya. Kuna sehemu unaweza ukafika ukajiuliza, hii maarifa nimepata kitabu hiki ama kitabu kingine? Kwa hiyo soma kitabu kimoja kimalize, nenda kwenye kitabu kingine. Itakusaidia pia katika kufocus.
Na labda unatakiwa ujipe muda gani kati ya kitabu kimoja na kingine?
Nadhani inategemea sasa na maarifa uliyoyapata. Kama unaweza kuyatekeleza hapo hapo, anza kutekeleza, soma kitabu kingine. Tunashauriwa kwa mwezi tusome kitabu kimoja, lakini kama una uwezo wa kusoma vitabu vingi zaidi, hewa.
Na kwa ile tabia ya watu ambao unakuta anasoma kitabu kimoja lakini nusu nusu, labda amefungua hapa, amemaliza, amefungua kurasa mwingine, kamaliza. Yaani ni lazima uanze mwanzo kwenda mwisho, ama unaweza ukarukaruka kwa sababu ni staili mpya ambayo watu wengi wanafanya?
Watu wanafanya hiyo staili kwa sababu ni wavivu wa kusoma. Lakini kama unajua kitabu kitanifundisha, hutarukaruka, utasoma kitabu chote utakimaliza. Lakini wakati mwingine mtu ameshasoma kitabu hicho, anarudia mara ya pili, kwa unakuta anasoma hapa, anaruka anasoma sehemu nyingine, au anatafuta zile sehemu ambazo ni mahususi ambazo zitamfundisha yale maarifa anayoyataka kutokana na lengo lake. Hiyo ya kusoma kitabu kwa kurukia rukia inategemea na malengo ya mtu mwenyewe, kwa sababu yawezekana mtu anataka kujifunza kitu kidogo, kwa hiyo anachukua kitabu, anasoma sehemu hii, anasoma sehemu nyingine, anamaliza. Lakini kama haujui utapata nini katika kitabu, soma kitabu chote. Soma kitabu chote, kwa sababu hakichukui muda mrefu, ni wewe tu kujipanga, kutenga muda na kusoma. Na kwa watu ambao wanachukua kitabu na kuanza kusoma vitu nusu nusu, ni kwa sababu maybe ya uvivu kama nilivyosema, lakini pia yawezekana hajui namna sahihi ya kusoma, kwa hiyo anasoma tu vipengele vipengele, yaonekane naye amesoma kitabu. Akiulizwa umesoma Atomic Habits, sasa nimesoma.
Inahusu nini?
Kinahusu nini, aanze kusimulia kidogo. Au kazini wamemwambia wasome kitabu fulani, anatakiwa kwenda kusimulia amesoma nini. Kwa hiyo usisome kwa ajili ya watu wengine tu, inabidi ujisomee wewe kwanza upate maarifa, kwa hiyo usirukie rukie.
Sawa sawa. Na swala la 10 tunashauriwa nini?
Swala la 10 ambalo ni la msingi pia, kuna watu wanasoma vitabu wanabaki na maarifa wao wenyewe.
Ndio.
Unaposoma kitabu ukakielewa, mshirikishe na mwenzako. Hakikisha na yeye amepata maarifa uliyoyapata, ili ikiwezekana naye akakitafuta kile kitabu akisome. Unaposoma mshirikishe na mwenzako, na unapowashirikisha watu ndipo unapoelewa zaidi. Yaani unaelewa zaidi kwa kufundisha watu wengine kuliko unavyojisomea wewe mwenyewe. Mtu yoyote atakwambia, ukiongea na mtu kuhusu mada fulani, wewe utakuwa unaelewa zaidi kuliko yule ambaye anakusikia.
Sawa, labda kuna swala nimeliona humu kwenye hichi kitabu cha James Clear, anasema how long does it actually take to form a new habit? Ni muda gani unastahili kujenga tabia mpya?
Lakini ningependa pia kufahamu, mwanzoni umeelezea masuala ya tabia ni nini, lakini nini tofauti ya tabia na mazoea?
Kwanza wataalamu wanasema siku 21 zinatosha kabisa kutengeneza tabia mpya.
Ndio.
Unapofanya kitu kwa kujirudia rudia, kwa kujirudia rudia kila siku, akili inafanya registration, inasajili yule, akili yako inasajili yale matendo mpaka yanakuwa tabia. Yanaenda yanajificha huku katika sehemu tunaita subconscious mind, yanajificha huko. Kwa mfano, kupiga mswaki asubuhi. Unapoamka unajua kabisa natakiwa kwenda kupiga mswaki, lakini nani anakuchapa fimbo kwenda kufanya? Ni tabia imeshajijenga. Nilimsikiza Dr. Janabi anasema watu wanaamka asubuhi wanaanza kula, kunywa chai. Nani amekwambia unatakiwa kunywa? Ni kwa sababu tumejijengea utaratibu huo. Na mtu kama hajanywa chai anajisikia ana njaa muda wote. Lakini hata usipokunywa kwa siku 21 hutaona tofauti, kwa sababu tayari imeshakuwa tabia yako. Kwa hiyo kitu kikifanya mara kwa mara ndio tunaita behavior, mazoea, behavior. Kikifanya mara kwa mara kinakuja kuwa habit. Kwa sababu mazoea ni kile kitu ambacho unakifanya mara kwa mara. Lakini ikitokea kwamba mazoea yako yale yamefuata ile pattern ya vitu vinne ambayo ni cue, tuna craving, tuna actions, alafu tuna actions au response, alafu tuna reward. Ikifuata mfumo huo, hiyo inakuwa ni tabia. Na ni muhimu ukafanya kitu kidogo kidogo. Kidogo kidogo. Unapofanya kidogo kidogo, bandu bandu maliza gogo, nadhani unaifahamu, chovya chovya maliza buyu la asali. Vitu hivyo vichache ambavyo unaviona kwamba havina maana, lakini vidogo vidogo ndio vinakuja kutengeneza tabia kubwa zaidi. Zoea kujenga tabia.
Na haba na haba hujaza kibaba.
Jaza.
Mtazamaji, tumesikia mengi kutoka kwa mshauri hapa. Ni mwalimu wa fasihi ya Kiingereza, lakini pia ni mwandishi wa vitabu. Tujaribu kuona basi kama angalau una mswada wowote katika ile ambayo umeandika ya filamu, na utueleze kidogo ilikuwaje ukaandika mswada huo, labda tukajifunza hapo.
Mimi nimeandika kitabu na
Aha.
kitabu hiki kinaitwa Script Writing, A Theory and Practical Guide for Beginners. Ni maarifa ambayo nimesoma nikiwa chuo kikuu. Mimi nimesoma ualimu wa fasihi kama nilivyosema literature, nimesoma theater, lakini pia nimesoma films.
Ndio.
Kwa hiyo katika kuangalia, nilikuwa natafuta vitabu ambavyo vimeandikwa hapa Tanzania vinavyohusu uandishi wa filamu, sikupata kabisa. Vilikuwepo vitabu vya nje. Kwa hiyo nikasema hii hapa kuna fursa, kuna tatizo hapa inabidi nilitatue. Kwa hiyo wakati niko chuo kikuu pale nikaandika kitabu, na nawashukuru walimu wangu ambao walinisaidia akiwemo Mwalimu Gervas Kasiga, sasa hivi bado ni mhadhiri chuo kikuu cha Dodoma. Alinisaidia katika kuandaa kitabu hiki ambacho kwa kweli kinatoa mwongozo wa kuandika script. Na ukisoma ni kitabu kidogo ambacho kina kurasa nadhani ni hizi ni kurasa 70 80. Kinakupa mwongozo, lakini sasa kiko katika lugha ya Kiingereza. Niko nafanya utaratibu wa kukibadilisha kiwe katika lugha ya Kiswahili ili kiweze kuwafikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo kilichonisukuma zaidi ni kwamba hakukuwa na mwongozo wowote wa kuandika masuala ya filamu.
Sawa sawa. Filamu. Sawa sawa. Labda sasa kwa kumalizia, nini ushauri wako ama neno lako kwa mtazamaji kuhusiana na masuala mazima ya usomaji?
Kusoma vitabu hakuishii katika kujifunza kwa ajili yako mwenyewe, ni kwa ajili ya kujiboresha wewe ili uwe tunaita member of the society ambaye una maadili mema. Unajifunza vitu vingi kuhusu tabia, kuhusu maadili, kuhusu matumizi ya fedha na vitu vingine vingi. Lakini haiishii hapo tu. Mimi nilikuwa nawaambia watu wengi kwamba unaposoma vitabu unajua historia kwanza ya nchi yako, unasoma vitabu vya historia ya nchi, unajua vitabu vya afya, unajua maandiko ya Mungu yanasema nini. Kwa sababu nimeona katika mambo haya ya ubadilishaji wa tabia, tunatumia zaidi vitabu katika kufikisha ujumbe, na watu wengi hawasomi. Tunaandaa brochures, tunaandaa matangazo, watu hawayasomi hata kidogo. Ni kwa sababu gani? Hawana ule utamaduni wa kujisomea. Kwa ukianza kujisomea vitabu itakusaidia kujenga utamaduni wa kusoma vitu vingine. Serikali inaita watu, naomba mje mtoe maoni, someni miswada fulani, fanyeni, toeni maoni fulani. Watu hawatoi maoni kwa sababu hawasomi ile miswada, hawana ule utayari wa kusoma. Lakini tunakosa vitu vingi, tunashindwa kuchangia katika maendeleo ya taifa kwa sababu hatusomi hiyo miswada, hatusomi miongozo mbalimbali inayotolewa na serikali, hatusomi zile sera ambazo zinatolewa na serikali. Kwa hiyo tunajikuta tunakuja kulalamika baadaye, lakini tulikuwa tuna nafasi ya kufanya hivyo, hatukufanya. Lakini tunapokuja kwenye swala la afya, afya ni kujitambua wewe mwenyewe, Na kutambua unatakiwa kufanya nini. Vitu vingi vimeandikwa katika vitabu. Ukiwa msomaji utaweza kuona hivyo vitu, miongozo mbalimbali ya afya, sera za afya, unatakiwa kufanya nini uweze kujilinda na magonjwa fulani fulani. Usipokuwa msomaji, hayo mambo yatakupata kwa sababu hujapata hayo maarifa. Kwa hiyo usomaji wa vitabu hauishii tu katika kuelewa, ni katika matendo. Watu wajifunze na waepuke vitu 10 ambavyo angalau nimevisema leo vitawasaidia. Lakini cha mwisho zaidi, watafute ushauri wa wataalamu.
Sawa, nikushukuru sana kwa muda wako, kwa elimu ambayo umetoa. Naamini mtazamaji amepata jambo hapo, na neno kubwa ambalo tumeachiwa hapa ni kuwa sehemu nzuri katika jamii ambayo tunaishi, lakini kwa kujichotea maarifa kutokana na vitabu. Lakini sio hivyo tu, tumeambiwa kwamba tunatakiwa kuchukua ushauri wa kitaalamu katika usomaji wetu. Sio tu usome, hakikisha unasoma na kuelewa, na katika kuelewa ni pamoja na kupata maarifa kutoka kwa watu wengine pia ambao wanauelewa juu ya swala hilo ambalo pengine unalitafiti kwa namna moja au nyingine. James Clear ni mwandishi wa kitabu hiki cha Atomic Habits ambacho kimeongelea masuala ya tabia kwa ujumla, namna ya kuvunja zilizo mbaya na kuzijenga zile ambazo ni nzuri. Kaeleza masuala ya tabia, lakini tu kwa ufupi, kuna mstari ambao ameelezea masuala ya kuwa na matukio ya kujirudia. Unavyokuwa unarudia rudia matukio ndio inavyojenga tabia ya mwanadamu kwa namna moja au nyingine. Lakini anasema kwamba kujengwa huko kwa tabia kuna kwenda kupeleka taarifa katika akili na yenyewe inachukua maamuzi ya kubadilika. Kwa hivyo leo basi, kutokana na haya maswala 10 ambayo tumeelezwa na mwalimu hapa, kocha wa usomaji, naamini kwa namna moja au nyingine unaweza ukajenga tabia ya kusoma, tamaduni wa kusoma na kuweza kujipatia maarifa ili iweze kusaidia katika maisha yako ya kila siku. Jina langu ni Maureen Minanago. Hadi wakati mwingine, ni kusihi uendelee kutazama vipindi vya hapa TBC1, ukweli na uhakika. Amani iwe nawe.